هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na silsila ya masomo yetu fi sirati sayyidil mursalin, katika kuifahamu na kuitambua sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeshafika somo la 11 na leo tunaingia katika somo la 12 min hayati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, linalohusiana na maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo tutazungumzia kwa ufupi bad'u nuzulul wahyi, kuanza kuteremka kwa wahi. Amesema Shekhe, lamma balagha al-arba'ina min umrihi, wakati alipofikia umri wake miaka 40 Mtume sallallahu alayhi wasallam, ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza, bashiran, mwenye kutoa habari njema, wa nadhira, na mwenye kuhofisha watu. Wadaiyan ila alhaqi, na mlinganiaji mwenye kulingania katika neno la haki, biidhnihi, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasirajan munira, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni taa yenye kutoa nuru. Yani hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikuta dunia ikiwa katika hali kama kwamba watu wako katika kiza. Kuja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifikisha na kulitangaza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni kama mwangaza aliyoleta kwa watu kuweza kuifahamu haki kutokana na batil. Waqad budi alwahyu birru'ya sadiqa, ulianza kuteremshwa wahi kwa ndoto za kweli. Fakana la yara shay'an fi naumihi, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam haoni kitu chochote ndani ya usingizi wake, illa tahaqqaqa fi yaqdhatihi, isipokuwa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kitu hicho anakihakikisha baadaye wakati akiwa yuko macho, kinatokea anakiona kama vile ambavyo alikiona usingizini. Thumma nazala alayhi ruhul amin Jibril alayhi salatu wassalam, ikisha akamshukia akateremka malaika Jibril alayhi salatu wassalam, wa huwa yataabadu fi ghari Hira, na wakati huo, wakati Jibril alayhi salatu wassalam alipoteremka kumjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anafanya ibada katika ghari Hira, kwenye lile jabali Hira, kama ambavyo tumeona huko nyuma. Waallamahu, na Jibril alayhi salatu wassalam akamfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kaifa yahdi nnasa sirata almustaqim, kwamba ni vipi, ni namna gani ataweza kuongoza watu katika njia iliyonyooka, yani dini ya haki, dini ya Uislamu. Wa yurshiduhum ila ittibai dini alqawim, na waongoze awaelekeze katika kuifuata dini hii iliyokuwa ni madhubuti kabisa. Kwa hivyo hapa moja kwa moja katika somo hili tunajifunza tashbihi, mfananisho aliyofananishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na taa, mwangaza wenye kutoa nuru wakati watu walikuwa katika kiza. Maana yake ni kwamba tunajifunza ya kwamba kila ambacho kimethibiti kimenasibiana kuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi hapo tukikifuata ndipo kwenye ufumbuzi juu ya kila kitu, ndiyo tutakapoweza kupata maarifa ya kuweza kumjua Mola wetu, ndiyo tutapata maarifa ya kuweza kuijua haki tukaweza kuifuata na batili tukaweza kuiepuka. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.